Sana. Nifanye nini ili fimbo yangu? Tuliona jana kidogo, nataka niendelee pale tulikoishia, vile tuliona kuhusu Jacobo ambavyo fimbo iliweza kubadilisha vitu. Kila alichokupa Mungu hajakupa kama picha au sanamu. Kila alichokupa Mungu, iwe ni talanta, iwe ni kipawa, iwe ni kipaji, iwe ni chochote ambacho Mungu amekupa, hajakupa kama picha, hajakupa kiwe mbilikimu au sanamu, wala hajakupa kiwe maonesho tu. Amekupa ili kiwe na matokeo, ili kiwe na matunda, ili kifanye kazi. Ndio maana Mungu amekupa. Hakuna chochote ambacho Mungu amekupa kikae tu kisizalishe. Chenye Mungu amekupa, amekupa ili kizalishe. Chenye Mungu amekupa, amekupa ili kiwe na matokeo. Chenye Mungu amekupa, amekupa ili kiwe bora. Chenye Mungu amekupa, amekupa kikue, kizae, kiongezeke au kiwe na matokeo. Yote ni kitu kimoja. Mungu hajakupa talanta. Fimbo, tunaweza kusema fimbo ni talanta. Fimbo ni talanta. So Mungu hajakupa hiyo talanta au hajakupa hiyo fimbo ili uifiche, ili ukaifukie, ili ukae nayo. No, Mungu anataka matokeo ya ile talanta amekupa. Mungu anataka matokeo ya ile fimbo amekupa. Sasa toka tumeanza kufunza kuhusu fimbo, kwamba umeelewa kwamba fimbo yako ni ipi Mungu amekupa. Fimbo yako ni nini ambacho Mungu amekupa, nini kiko ndani yako. Hicho Mungu alichokupa kiko ndani yako. Mungu anataka kiwe na matokeo. Mungu anataka kiwe na matunda. Mungu anataka kiuendeshe ufalme wake, lakini Mungu anataka kisababishe baraka kwenye maisha yako. Na ndio maana Mungu amekupa. Kwa sasa lazima kizae matunda. Lazima kizae matunda. Chenye Mungu amekupa anatarajia matokeo. Kile Mungu amekupa anatarajia matokeo, anatarajia matunda, anatarajia faida. Mungu wetu ni Mungu wa faida. Mungu wetu ni Mungu wa profit. Kwenye Isaya 47:18 anasema mimi ni Mungu Bwana mkombozi wako, nikufundishaye ili upate faida. You see, hataki tu upate faida. Muone Mungu alivyo. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye. Kumbe swala la faida ni swala la kufundishwa. Swala la faida sio swala la kuomba. Swala la faida sio swala la kuombewa. Swala la faida anasema lazima ni swala la kufundishwa. Swala la kupata faida ni swala la kupata knowledge, ni swala la kupata maarifa. Kwa hiyo anasema mimi ni Mungu Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli. Anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. So Mungu ni Mungu wa faida, na ile faida ikuji. Anasema ili upate faida lazima kufundishe yeye. Yeye anasema mimi ni Bwana Mungu mkombozi wako nikufundishaye ili upate faida. Anakufundisha nini? Namna ya kufanya kile alichokupatia, namna ya kukimanage kile alichokupa, namna ya kutumia kile alichokupa. So ndio ninakufundisha ili upate faida kwenye utumishi. Sio nipate faida kwa ajili yangu, ili nipate faida kwa ajili ya ufalme na kwa ajili yangu. Anasema ni lazima anifundishe. So swala la faida, swala la kuwa na matokeo chanya, swala la kuwa na matunda ni swala la kufundishwa. Kile Mungu amekupa hajakupa ukifiche. Kile Mungu amekupatia hajakupatia ukizike. Kile Mungu amekupa, amekupa nenda kafanye kazi, matokeo yaonekane. Kupitia utumishi kuna 1 2 3. Ndio maana leo tunasema tuonyeshe matokeo ya kazi yako. Huwezi kufanya tu kazi from nowhere, lazima uwe na result, lazima uwe na faida. Haleluya, haleluya, haleluya. Hajakupa ile talanta, hajakupa ile fimbo ili ukaikimbizie mbali. Hajakupa ile fimbo ili uiweke benki. Hajakupa ile fimbo ili ufe nayo. Amekupa ili mzalie matunda. Take this. Mungu amekupa hiyo fimbo au talanta au kipaji au ujuzi ili umzalie matunda.
Kuna mahali Yesu alifika, akona wanafunzi wake kama sikosei, wakauona mti wenye umenawiri, wenye unang'aa, wenye uko vizuri, una kila kitu, lakini ule mti ulikuwa na shida moja, haukuwa na matunda. Huu mti ulikuwa na samadi, huu mti ulikuwa na maji, huu mti ulikuwa na kila kitu, lakini shida ya huu mti haukuwa na matunda. Ni wewe vile uko, Mungu amekupa kila kitu. Nilikuambia unazaliwa uchi lakini uzaliwi mtupu. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambacho hicho anataka umzalie nacho matunda. Kila akija haoni matunda, kila akija haoni matokeo. Alipoona ule mtu akaambia wazee, hii takataka gani? Mbona hakuna matunda? Nataka nahisi njaa, nataka nichumie ni tunda huko. Wanacheki mti una majani kama yote lakini hauna matunda. Akawaambia, jamani, hii haiwezekani. Kuna mahali aliulaani mti, lakini kuna mahali mwenye mti alimwambia, hapana, ninaomba hebu nipe muda kidogo niendelee kuumwagilia, kuupalilia na kuutunza. Ni kweli Mungu amekuleta Glorious Ndewa, anakutunza. Mungu anakutunza kupitia Ndewa, anakupa neno, anakuombea Mungu, anakufundisha, anafanya kila kitu, lakini bado hakuna matunda yenye unamzalia Mungu. Manake fimbo yako wewe imefichwa. Naomba tuende kitabu cha Mathayo 25:14. Kile alichokupa Mungu lazima kizalishe. Kile alichokupa Mungu lazima kizalishe. Kile alichokupatia Mungu lazima kizalishe. Ni mbaya uko chache kama hii, una fani ya IT, unaijua kompyuta vizuri, unajua swala la watoto vizuri, unajua kuimba, lakini umekaa umetulia. Na ndio maana vile umetulia na mambo yako yametulia. Chenye kinatibua mambo yetu mazee ni kile tunachofanya kwenye ufalme. Hello. Unayo profession yoyote, ipeleke kwenye madhabahu, ipeleke kwenye ufalme. Mungu, hii ni fimbo yangu, ninapiga nayo hapa. Uone kama vitu kwako havijaanza kufunguka. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Sikiza vizuri. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, na kila mmoja kadri ya uwezo wake akasafiri. Ile fimbo Mungu amekupa, amekupa kulingana na uwezo wako. Kile Mungu ameweka ndani yako, amekupa kulingana na uwezo wako. Maana yake ni nini? Hakuna kitu Mungu atakupa ambacho huwezi kukifanyia kazi. Narudia, hakuna kitu Mungu atakupa ambacho huna uwezo nacho. Mungu wetu ni Mungu wa standard na ni Mungu wa viwango, lakini ni Mungu wa kanuni. So hawezi kukupa kitu ambacho kimekuzidi uwezo. Aliwapa according to, aliwapa kulingana na uwezo wao. Ile fimbo Mungu amekupa, hiyo talanta, hicho kipawa Mungu amekupa kulingana na uwezo wako. Mungu hakupi kitu kimezidi uwezo wako. Hello? Hakuna kitu Mungu atakupa kuzidi uwezo wako. Usiseme mimi ni wengine wanaonewa. Vile umepewa kizito na wewe ni mtu mzito. Vile umepewa chepesi na wewe ni mtu mwepesi. Hata kama ni jaribu. You know what? Kabla shetani hajaruhusiwa kukushambulia, huwa wanakubaliana kwanza kwamba huyu jamaa unamshambulia. Kuna huwa anapewa mpaka expiry date ya hili jaribu. Maanake hakuna jaribu litakuja kwako kuzidi uwezo wako. So even your talent, Mungu hawezi kukupa talent kuzidi nini? Uwezo wako. So kile Mungu amekupa, mmoja akapewa moja, mwingine mbili, mwingine tano, na kadri ya uwezo wake akasafiri, akaondoka. Yesu naye amekupa, akaenda mbinguni. Na mstari unaofuata tafadhali. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachukua faida nyingine 5. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa biashara. Halo, mimi ninakushangaa wewe unakaa kanisani hufanyi chochote. Hiyo ndio biashara Mungu amekuitia nayo hapa. Hufanyi chochote na ilihali itakusaidia. Yaani mashahidi, watu wengi walikuja hapa hawajiwezi, lakini walipoanza kumtumikia Mungu. Hero, talanta yako ni fimbo ya kuondoa kile kinachokupinga. Talanta yako ni fimbo ya kuondoa kile kinachokupinga, kinachokuzuia. Shetani anaweza sorry, okay, take this. Shetani anaweza asikuzuie kuokoka, lakini akakuzuia usimtumikie Mungu. Narudia. Shetani anaweza asikuzuie kuokoka, lakini akakuzuia Usimtumikie Mungu. Mume wako au mke wako anaweza asikuzuie kwenda ibadani, lakini anachokuzuia ni usimtumikie Mungu. Narudia. Mke wako au mume wako anaweza asikunyime kwenda ibada na kwenye mikutano, kwenye semina, hata kwenye singeli, hata kwenye kitchen party, kwenye kila eneo. Chenye atakunyima ni kile kinaitwa utumishi. Why? Utumishi ndio mahali ambako hiyo baraka unaitaka iko, huo uponyaji unautaka upo, huo uzima unautaka upo, hicho kibali unakitaka. Mungu hawezi kusema umtumikie asikupe kibali. Yeyote anayemtumikia Mungu huwa Mungu anampa kibali, na kibali kinakufanya vitu vinaenda smooth. Hata tulivyookoka tuliambiwa tuokoke kwa sababu kwa Yesu ni bwerere, ni free, kwa sababu ya favor. So kibali hakitokani kwa sababu umeokoka. Kibali kinatokana na ile nafasi uko nayo. Heshima ulionayo kwenye wokovu hauko nayo kwa sababu umeokoka, uko nayo kwa sababu kuna utumishi unaofanya kwenye wokovu. Ai, huna heshima kwa sababu umeokoka, una heshima kwa sababu kuna utumishi unaofanya kwenye huo ufalme wa wokovu. So kadri unavyoletea ufalme heshima, ufalme nao unakuletea heshima. Kadri unavyouletea ufalme heshima, ufalme nao unakuletea heshima. Ufalme usiouletea heshima hauwezi kukuletea heshima. Ufalme usioupigania hauwezi kukupigania. Ufalme usioutetea hauwezi kukutetea. Ufalme wenye unakutetea ni ule unaosimama kwa kutetea kwamba Yesu ni Bwana. Msingi wa moyo wa utoaji, hiyo ni fimbo yake. Yaani yeye ili mambo yake yaende sawa, yaende kule ndiko alikoandikiwa kule. Yaani hiyo sasa mimi ndio najifanya na mimi naanza sasa, sianzi Giving of Heart Foundation, mimi naanza ya kwangu. Toa kibabe, Mungu akuinue. Naingia nayo nitafetuliwa. Hujawahi kusikia mtu yuko church, ana kampuni, ana mashirika, akachukua msaada wa millions of money akapeleka kwenye shirika, from nowhere anaanza kufilisika. Siwafundishi uoga, na wafundisha muelewe. Unapoenda kwenye Heart Giving Foundation, akachukua ile sadaka yako uliyoitoa akapeleka kwenye lile shirika kwenda kusaidia wale watu, inatakuwa umeomba sana hapa, kwa sababu umempa yeye kule unakopeleka ajui. Na ndio maana utakuta watu wa shetani anawashambulia mno. No, kwa sababu anawapinga, lakini kule huyu jamaa anawekaga mapandikizi yake. Anaweka kwa watu, anameza uchumi wa watu, anameza. Sasa msiogope, ukishaomba hakuna lenye baya litakuwa kwako katika jina la Yesu. Saidieni wajane na yatima kwenye vituo, kwenye Heart Foundation and Giving Center, Praying Mpango Center. Saidia watu na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Na hakuna ibada nzuri kama kusaidia wahitaji, wajane na yatima. Sasa usiombe uwe mjane ili usaidiwe, hutosaidiwa, utaolewa asubuhi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusiogope kusaidia watu, tusiogope kusaidia vitoto vya watu yatima, lakini unapoenda hakikisha umeingia kwenye mzigo wa prayer. Sasa mimi namuonaga huyu wanatangaza maombi siku ngapi? Siku ngapi kabla hawajaenda. So anafanya vyema kuombea zile sadaka za watu, kwa sababu anaweza akapeleka mzee kule ikute kuna vitoto. Je, mnaona ni vitoto, lakini usiku ni kibabu kinashughulika na uchumi wa watu vibaya mno. Lakini hiyo kwako haitokuwa katika jina la Yesu. Nasema hiyo kwako haitokuwa katika jina la Yesu. Wewe umehifadhiwa nchi sasa. Sasa usiache kutoa, toa. Akamwambiaje namba ngapi? 18 nafikiri. Yule mwenye moja sasa sikiliza huyu Meru kitu alifanya hapa. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Mungu hajakupa hiyo talanta uifiche. Mungu amekupa hiyo talanta uliifukia msimu wa kwanza. Msimu wa pili nenda itumie hiyo fimbo sasa. Ni fimbo ya maombi, ni fimbo ya kutoa, ni fimbo ya kufunga na kuomba, ni fimbo ya biashara. Kila ambacho unahisi Mungu amekupa unique kwako, nenda kakitumie msimu wa pili, kwa sababu kitabadilisha maisha yako na kitabadilisha maisha ya ufalme katika jina la Yesu. Kwa hicho Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Kwa hicho Mungu atakuponya katika jina la Yesu. Kwa hicho Mungu atakufungua katika jina la Yesu. Sikiliza, angalia watu wanaopenda. Unajua kwa nini watu wakienda kwenye makanisa wanaanza saa hii?
Wanabarikiwa sana, wanabarikiwa sana. Japokuwa wanakamuliwa, lakini wengine wanatoa kwa moyo, unakuta wanabarikiwa. Lakini ambao wameshakaa kwenye dini, wamekutwa kwenye wokovu, wamekaa pale pale kama sikio. Why? Wakienda hapo anaambia toa, yeye anatoa tu, anaenda anatoa, hata kama ni yeye kukamuliwa, lakini hatoi cha kukamuliwa. Yeye haoni, nyinyi ndio mnaona anakamuliwa, anatoa. Lakini unaangalia mtu mwingine, Mungu anawatendea mno. Kwa sababu gani? Wameitumia ile fimbo yao ipasavyo. Wewe umesikia tu sadaka kwenda ya Covenant Mission hapo, ulitaka kubadilika. Niliposema andika hata 500 ukaanza kutasabamu. Sura 19 anasemaje? Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliokuwa kwa talanta 5, sasa na mimi nimeleta zingine zile 5. Manake zilizopata faida, manake zile 5 zimezaa wenzake 5. Kile kipawa Mungu amekupa manake Mungu anataka aone maongezeko, Mungu anataka aone uzao. Chenye Mungu amekupa lazima kiwe na maongezeko, lazima kisababishe maongezeko kwenye ufalme au kwenye maisha yako. Ile talanta Mungu amekupa, kile kipawa Mungu amekupa, ule ujuzi ambao Mungu amekuwezesha, wataalamu wamekupa, Mungu anataka aone ukibadilisha maisha yako na ukibadilisha ufalme katika jina la Yesu. Mstari wa 10 na 20 na ngapi tuenda semaje? Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Vivyo vivyo Mungu naye anatufanyia hivyo. Mungu hawezi kukupandisha. Sasa wewe umeshindwa kuna nini? Mungu amekwambia wewe ombea kanisa. Umeshindwa kufanya maombi, unataka kuwa mwinjilisti. Unataka kushindwa kuomba, unataka kuwa mwimbaji. Yaani umebaki ni kutaka kutaka vitu. Kile nature uliopewa mwanangu umeifukia. Lakini angalia, huyu anaambiwa sasa, kumbe nyuma ya kuzalisha huwa kuna promotion. Haleluya. Nyuma ya kuitumia fimbo yako huwa kuna promotion. Kwenye ulimwengu wa roho kuna promotion. Kuna viwango unapelekwa kwa sababu ya kuitumia fimbo yako alafu ikazaa matunda. Sidhani kama watu wananielewa. Kama kuna mtu ananielewa sema amina. Akasema, umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Mungu akakuweke juu ya furaha katika jina la Yesu. Nasema Mungu akakuweke juu ya furaha katika jina la Yesu. Wewe ndio ukaingia kwenye furaha kwenye ile biashara katika jina la Yesu. Wewe ndio ukaingia kwenye furaha kwenye ile kazi katika jina la Yesu. Wewe ndio ukaingia furaha kwenye ule uchumi katika jina la Yesu. Wewe ndio ukaingia kwenye furaha kwenye ile ndoa katika jina la Yesu. Mungu akakupromote in Jesus. Mungu akitaka kukupeleka viwango vingine, anapokunyanyua huwa kuna vitu vinabadilika automatically na kuna vitu unatakiwa mwenyewe ubadilike. Simenelewa? Yeah. Huwezi kuwa manager alafu unakula mahindi barabarani. Huwezi kuwa manager alafu unakula miogo njiani. Ni sasa nikute pale nakuta barabarani natembea alafu nakula karanga njiani. Hutothubutu kusema shalom. Utapita kama hatujuani. Tena kutoka na marafiki zako utatafuta uingie mahali kwanza nipite. Sasa mchungaji kitu gani anafanya? Why? Kwa sababu ile kile kiwango niko sipasi, yani ile nidhamu sipasi kuifanya. Sio, umeelewa eh? Hata wewe kuna vitu yani unachukua juisi ya miwa barabarani. Barabarani umeweka kopo unanywa. Yaani unazunguka nayo, unazunguka nayo mpaka upigiwe zunguka. Tafuta mahali kaa kibosi, anza kuact kama mtu fulani hivi. Haleluya. Unajua hata hii kutembea kwa miguu wewe ndo unajiharibu. Yaani mpaka miguu yako imeshazoea, kwa sababu usiponyanyua hatua kubwa, yaani ni kama unaenda kudai deni la kausha damu. Wakati mwingine una shida, lakini tembea kama asiye na shida. Wakati mwingine unaumwa, lakini tembea kama asiyeumwa. Wakati mwingine kuna mahali unapitia, lakini tembea kama mtu anayepitia mahali pakubwa sana. You know what? Watu vile wanakuona sivyo vile unajiona. Kuna mtu anatamani akueleze changamoto yake, na wewe unatamani umueleze ya kwako. Koma draw. Ndio maana ukutana na mtu si mwepesi kujieleza, acha kwanza, kwa sababu the way watu wanavyokuona wewe, tena wanasikia unasali Glorious kwa Pastor Ndewa, wanajua yule jamaa la hatari.
Sasa unaweza kumueleza, unajua mimi unaharibu. Tulia, act as a man of God. Ndio imani hiyo. Simenelewa? Usikana yani wewe, yani acha, yani mpaka unajikuna, alafu kijikuna ni unga unatoka. Alikuwa hajaona, wewe ndio unaleta mambo mengi. Tulia, sikilize. Huko roho unavuta kile nilichosema. Ndio anasema gani? Tukae kibosi. Ndio, kwa hiyo hiyo shida imekaa na wewe muda gani? Nina babangu wa kiroho, lakini mimi ni mtoto wake. Naweza, Mungu anaweza akanitumia tukafanya. Na mimi nilikuwa ninakuamini, ninakujua. Yaani ninaamini ukisema kuna kitu kitatokea. Sasa ungeanza kujizalilisha. Jana na mimi niliota na nyongo kama wewe. Usieleze mtu vile vimepitia. So anasema ingia katika furaha ya Bwana wako. Maanake hapo huyu ni anaambia. Na sisi Mungu hapo ingia furaha ya Bwana, Mungu anasema ingieni sasa kwenye furaha ya furaha una wengine hawana. Kwa sababu ya ule utumishi unafanya. Acha nirudie hii. Kuna aina ya furaha unayo, kuna aina ya amani unayo, wengine hawana kwa sababu wewe ya ule utumishi unaofanya. So endelea kuitumia hiyo fimbo ili furaha na amani viendelee kuzidi ndani yako. Watu wanasema wanaume wanafanya hivi, wewe hizo habari unasonga mbele. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe shida yako wewe sasa ufanye chochote ulote. Ukiona tunacheka unafikiri tuna act, hatuekiti inaka insido. Si unaelewa? Wewe kila siku umenuna. Nuna hata kasika dakika 5 10 maliza. Lakini wewe unaondoka asubuhi mpaka umenuna. Yaani wewe mpaka ukivaa nguo watu wanakuuliza mbona kama umevaa juba? Unavaa nguo ya 500,000 lakini unaonekana umevaa nguo ya 30,000 hapo Madale. Unasubiri watu wakwambie umependeza, hawakwambii. Chenye huwa kinasababisha watu wakwambie umependeza ni ile furaha ya moyo, kwa sababu furaha ya moyo ni dawa, uso unaonekana unang'aa. That why kuna mtu unaweza kuwa umevaa bei ghali, hujavaa bei ghali, lakini the way appearance, nguo ya thamani sio ndio inafanya upendeze, moyo kwanza unafanya uonekane umependeza. Kama umevaa bonge la suti na tai na kila takataka, afu shalom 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 shalom, yani ni kama unajipuru, unakamuliwa jipu kila saa. Mungu akuingize kwenye furaha ya ufalme wake katika jina la Yesu. Nasema Mungu msimu wa pili akuingize kwenye hiyo furaha katika jina la Yesu. Ukaifurahia ile biashara, ukaifurahia ile kazi, ukaifurahia ile ndoa, ukafurahia kila kinachokuhusu msimu wa pili Jesus. Haleluya. Haleluya. Vitu vya kimungu huwa vinalazimishwa. Lazimisha kufurahi kwa sababu itakuja tu. Lazimisha kutumika kwa sababu itakuletea furaha tu. Wanangu, niwaambie kitu. Kinachotufanya tuwe karibu na Mungu sio wokovu. Ni vile tunatumia fimbo. Vile unamtumikia Mungu ndicho kinakufanya uwe close na Mungu. Utabaki kuwa mwokovu na Mkristo wa kawaida kawaida tu mpaka siku utakapoanza kuitumia fimbo yako. Muulize Mungu, hivi Mungu ulinizaa tu, mimi niolewe ishie pale? Nisikilize vizuri. Sasa mimi siendi kwa ile nyingine mnasema. Muulize Mungu, nimesema niolewe tu ishie pale. Ni kweli, sawa, atulaumu ukusoma, una elimu, lakini kuna kitu Mungu ameweka ndani yako wewe kama mwanamke ambacho unaweza ukafanya kikabadilisha maisha yako. Kuna huduma Mungu ameweka ndani yako, ndio fimbo Mungu amekupa. Unajua, nisikilize vizuri, tusisikilize sana mafundisho kwenye mitandao kuhusu ndoa. No, mimi nakwambia usisikilize sana mafundisho ya ndoa kwenye mitandao. Kwa nini? Kila ndoa ya kila mtu iko tofauti. Ndoa yako na ya kwangu haiwezi kufanana kamwe. Hata walimu wafundishe vipi, haiwezekani. Yaani mtu anakuambia, anakufundisha, anakuambia mimi huwa ninambeba mume wangu au mke wangu ninampeleka kitandani, namuingiza chumbani huku tunakumbatiana. Hivi kama umeolewa na mtu ana kilo 100 alafu ni kilo 50, utanana atambeba mwenzake? Si utakufa? Sasa huoni tofauti?
Kwamba na wewe sasa wewe una kilo 40, huyu ana kilo 120. Kwa sababu umesikiliza kwenye mtandao unataka kwenda kutenda na wewe ni bebe. Ha, wewe una kilo 120, alafu umesikiliza kwenye mtandao unataka mume au mke na akakubebe kama ulivyosema ni bebe. Si utamuua huyu? Anapokataa kukubeba ndo vurugu zinaanza pale. Sikiliza nikwambie, mtu asikudanganye, ndoa hazifanani na haziwezi kufanana. Kwa sababu cha kwanza, tumelelewa kwenye familia tofauti, makabila tofauti, mila na desturi tofauti. Mwenye anaweza kukusaidia juu ya hiyo ndoa ni mwalimu mmoja tu mwenye anaitwa Roho Mtakatifu peke yake. Huyu ndiye anaweza kukusaidia. Sasa wewe mnakwambia yes, mimi nikirudi nyumbani mke wangu ananipokea na makumbatio, mume wangu ananibusu, ananiletea bibi. Labda umeolewa na kabila, mimi nisitaje makabila ya watu, lakini umeolewa na kabila la ukanda fulani au la ukanda fulani. Wao hawajuagi cha pipi, wao hawajuagi cha kukumbatia, wao hawajuagi hizo, hizo ni za kwenu. Sio kwamba ampendi mke wake wala yeye ampigi, no, kuna vitu haviwezi. Mwambie Roho Mtakatifu nifundishe, maana ndio umemuumba huyu mtu, wewe ndio unajua huyu mtu, naomba unisaidie niweze kuenenda naye. Sikiliza, tukitaka kuponesha ndoa, tuwafundishe watu Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu, umuhimu wa Roho Mtakatifu na namna ya kumuhusisha Roho Mtakatifu kwenye ndoa zetu. Sio kuhusisha wakungu, wanaitwa wakunga, wakungi. Ha? Makungi sijui. Au kuhusisha kitchen party. Kwani wangapi wameenda kitchen party na zimevunjika? Mwenye kitchen party original ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anamjua Ndewa, anamjua Makrina. Yeye ndiye anajua everything. Anasema, njoo naomba unibebe. Nimesikia eti kwenye mtandao, kwenye mafundisho ya ndoa anasema yule mwalimu anasema mume wake anambebaga mgongoni, njoo na mimi unibebe. Wewe mwenyewe ndo kama jitu kama kabati. Nataka kumvunja mwenzako mgongo. Ndoa haziwezi kufanya nini? Kufanana. Na kueleza ukweli. Na usitake ndoa ya kwako ikafanana ya kwako, kwa sababu mimi ni kabila lingine, wewe ni kabila lingine. Kuna makabila wanajua mahaba, wanaelewa. Lakini kuna wengine tumelishwa loshoro, tunasonga mbele. Yeah. Lakini kuna unajua kukaanga, nyumba inanukia balaa. Yaani kuna wengine wanasema naam, kuna malkia huko ndani. Lakini wengine tumelelewa kwenye loshoro na ndizi. Sasa wewe unamwambia kupikie pilau, amelelewa kwenye loshoro. Na wewe unasikiliza kwenye mtandao, nipigie barami, inaitwaje ile? Ile inapikwa Ijumaa inaitwaje ile? Biriani. Unipigie biriani. Akishindwa ni ugomvi, ndoa inasambaratika. Huyo hana huo utaalamu wa biriani, amezaliwa ukanda fulani. Kwanza biriani amekuja kuisikia kwenye kinywa chako. Acha kuiga. Tunafunzwa hivi, tusipende kukopi na kupesti, bali tujifunze kwao. Usikopi ukaleta kwako. Unataka mwenzako aweke mguu hapa, unataka kumuua. Haleluya. Simama juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ile neema ya kutumia fimbo yangu msimu wa pili, ile neema ya fimbo yangu kuzaa matunda msimu wa pili, naiomba iwe juu yangu, naiomba iwe juu yangu katika jina la Yesu. Neema iniwezeshe fimbo yangu ikazae matunda. Neema iniwezeshe Fimbo yangu ikawe na matunda. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu katika jina la Yesu. Fimbo yoyote iliyozikwa, kipawa chochote kilichozikwa, ninatangaza, nyosha mikono juu tu, nyosha mikono juu tu. Roho Mtakatifu, vipawa vilivyofungwa, vipawa vilivyozikwa, vilivyofichwa ili visizae, Baba, kupitia neno hili umetupa mchana wa leo, ninaomba vile vipawa vikaanze kuzaa matunda mwezi msimu wa pili, vikaanze kuzaa msimu wa pili. Manabii, walimu, wachungaji, waonaji, wafanyabiashara, mainjinia, kila aliyoko mahali hapa kuna kitu chake unique anacho. Baba, tunakifufua, Baba, tunakitibua. Msimu wa pili kiende kikafanye kazi, kiende kikawe na matokeo, kiende kikawe na matunda kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante Baba, nakushukuru Baba, nakutukuza Baba, nasema asante kwa kuwa ni mwema na wewe ni mwaminifu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, na hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.